Ndugu wananchi, maadhimisho ya UKIMWI mwaka huu yana kauli mbiu isemayo imarisha usawa. Kauli mbiu hii inasisitiza kuimarisha usawa katika maeneo yote katika jitihada za kudhibiti UKIMWI kwa kuhakikisha kuwa hakuna vikwazo vya kiusawa katika jamii, hasa usawa wa kijinsia na usawa katika huduma za haki za binadamu kwa jumla. Ndugu wananchi, tafiti nne za viashiria vya UKIMWI na malaria zilizokwisha fanywa hapa nchini zinaonyesha kuwa UKIMWI bado ni tatizo kubwa. Wapatao 136,667 wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Hadi kufikia Septemba 2022, jumla ya WAVIU 100,000 ya WAVIU wote wanatambua hali zao. WAVIU wapatao 117,169 sawa na asilimia 99 wapo kwenye huduma za tiba na matunzo ya ARV na asilimia 94.2 walioko kwenye tiba ya ARV wamefika kiwango cha ufubavu. Ndugu wananchi, katika mapambano dhidi ya maambukizi ya UKIMWI, mkoa unatekeleza afua ya tohara kinga kwa wanaume ili kuzuia maambukizi ya VVU. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kuwa tohara kinga ya wanaume inasaidia kuzuia maambukizi kwa asilimia 60. Katika mwaka 2022 mkoa uliweka lengo la kuwafikia wanaume 40,847 ambapo hadi Oktoba 22 wanaume 42,024 walikuwa wamefanyiwa tohara kinga sawa na asilimia 102.9 ya lengo. Ndugu wananchi, hamasa ya upimaji wa VVU inawalenga watu wote kutambua hali zao za maambukizi ya VVU, hususan vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24 na watu wa makundi maalum walio kwenye hatari zaidi ya kuambukiza au kuambukizwa VVU. Nitoe hamasa kwa watu wote kuwa na tabia ya kupima VVU na iwapo watagundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI kukubali kutumia huduma zilizopo ikiwemo kutumia dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI. Ndugu wananchi, nawakumbusha tena kauli mbiu ya mwaka huu ni imarisha usawa. Kwa kauli mbiu hii napenda kutoa rai kwa mtu binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, taarifa, taasisi za serikali na zisizo za serikali na taasisi za dini kwa ujumla, tushirikiane katika kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu hii. Niendelee kutoa wito katika baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kubwa katika mkoa wetu. Jambo la kwanza ni matumizi ya dawa za kulevya. Kwanza, kama tulivyoona miongoni mwa maonyesho ambayo yanaonyeshwa hapa ni mapambano dhidi ya dawa za kulevya kama kichocheo kinachoweza kupeleka pia maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI. Ndugu wananchi, naomba nitoe wito. Matumizi ya dawa ya kulevya yanaendelea kwa kasi katika maeneo yetu, hususan bangi pamoja na madawa mengine kutoka nje. Nitoe wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa watu ambao wanashiriki kwa kutumia ama kuuza madawa hayo. Watoe taarifa kwenye ofisi zetu ama kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili hatua kali kabisa zichukuliwe. Ndugu wananchi, lipo jambo lingine la ukatili wa kijinsia hususan ubakaji, ulawiti pamoja na vipigo kupita mpaka kwa wenza. Mambo haya makubwa yanachangia sana kuizorotesha jamii yetu na kujipambanua kwenye vita dhidi ya maambukizi ya VVU. Kama ambavyo katibu tawala wetu amegusia, tunatakiwa tuwaangalie sana watoto wetu, lakini tuwafichue watu ambao wana tabia mbaya za kuwalawiti ama kuwabaka watoto wadogo.